Dakika la mwisho kabisa nini tukaweza kufuzu kwenda kwenye raundi iliyofuata. Lakini pia kuna game ilikuwepo hapa, game na Mtibwa. Mtibwa alikuwa anatongoza 1-0, nikaja kufunga free kick dakika za mwisho. So hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuvisahau, na 5-0 of course siwezi kuisahau.
La mwisho kwangu, Haroub Cannavaro, wakati anacheza klabu ya Yanga na ulikuwa klabu ya Simba, aliwahi kusikia akisema kati ya mchezaji ambaye alikuwa anawapa taabu kujiandaa kumzuia basi ni Emmanuel Okwi, na yeye anaamini wewe ndio mchezaji bora zaidi wa kigeni aliyecheza naye.
Ndio.
Ukisikia comment kama hii kutoka kwa mchezaji wa daraja la Haroub Cannavaro ambaye alikuwa mshindani wako akiwa klabu ya Yanga, unaweza kusema nini?
Asante, namshukuru sana kwa Of course Cannavaro kwenye level aliyofikia na jinsi alivyokuwa anacheza, na mheshimu sana, na ni defender pia ambaye alinipa shida sana. Hata hivyo sometimes tulikuwa tunawafunga, lakini pia nilipata shida kutoka kwake kwa sababu alikuwa mtu ambaye anajitolea sana uwanjani. Lakini kupata comment kama ile kutoka kwake, namshukuru sana na I'm happy kwamba imetoka kwake. So, yeah.
Ulifunga, ulikuwa sehemu ya Yanga, Yanga inapasuka tano, ulikuwa sehemu ya kikosi. Juzi juzi Yanga kampasua Simba tano. Wakati unashuhudia kwenye ile tukio, ulikuwa kwenye hali gani? Star man, Emmanuel, ulikuwa unashuhudia Simba yako inabagazua goli tano na Yanga.
Kushuhudia labda kwenye TV sio?
Yes, kwa TV.
Yeah, okay, sawa. Kiukweli sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anahusika na Simba ambaye alifurahi siku hiyo. Wote tuliumia na mimi niliumia pia siku hiyo. So ni kitu kibaya walitulipiza, sio? So it's not something good.
Emmanuel, umecheza mpira muda mrefu sana, una plani zozote za kuja kuwa kocha?
Ya, kwenye mpira huwezi ukasema kwamba mambo mengine hayawezekani, na uwezekano huo upo, na mimi pia napenda sana kuendeleza kipaji changu cha mpira kukiendeleza huko kwenye vijana, na ni kitu ambacho kipo kwenye mipango yangu.
Ina maana umeshaanza kwa sasa?
Naanza nakuja Bongo kwanza.
Unakuja kusomea hapa hapa Bongo.
Kuja kusomea.
Karibu sana.
Ema, wewe ndio ulipewa
Asante sana.
Gari kule inamwacha.
alama ya Prince wa Simba, kwamba ni mwana mfalme, kwa maana ulivyokuwa unapendwa. Na nimemsikia leo mzee Magori anasema kama watatajwa wachezaji wa bora wa muda wote wa klabu ya Simba toka miaka yake 90, basi jina lako limo. Ukisikia hivi unakuwa proud kwa kiwango gani kwa Simba yako?
Of course kama mchezaji yote lazima uwe proud, jina lako kuwa linazungumza, kwa sababu ukiangalia Simba wamepita wachezaji wengi wazuri sana, lakini kama sasa hivi bado nazungumzwa, so ni kitu ambacho I'm proud of na nashukuru Mungu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Twenze tu.